Ndugu zangu, kwa kifupi sana niseme mambo ya uchaguzi tumeyamaliza, tumetoka washindi wote kama chama, tusonge mbele. Nafikiri kwenye uchaguzi nilitaka niliseme hilo kwa kifupi sana, kwa sababu tukiingia hapa tuache kujadili mambo makubwa, tuanze kujadili, tunawapa CCM relief kubwa sana, na wakishaona hivyo watafuel huu mgogoro. Wana dola, wana fedha, watawapa watu hela. Utataka kumbeba mtu hivi atageuka, atakuwa hivi, ukitaka kumfanyia hivi atafanya hivi. Kwa sisi tutakuwa tunafukuzana humu ndani kwa ndani badala ya kufikiria operation kubwa iliyoko mbele yetu. Tumemaliza uchaguzi, hatuna muda wa kupoteza. Tumekwenda kwenye retreat siku 6. Tumeyazungumza haya mambo, viongozi wakuu wote wakiwepo, wajumbe wa kamati kuu. Tumetoka tumeseti agenda, na agenda yetu inazungumzika. Mmesikia, hata kama wanaizungumzia negatively, lakini sasa wanazungumza agenda ya Chadema. Tumetoka na no reform no election, ndio kila siku Wasira anaimba. Leo mliokuwa mnafuatilia asubuhi ndio Makalla anazungumza. Leo kila wanazungumza agenda ya Chadema for the first time. No reforms no election. Wakiizungumza kwa kejeli ndio wanayoizungumza. Na mimi nawaambia, amesema amani. Sisi ni watu tunatumia brain. Tumeengage, tumeandika mapungufu 16 yaliyopo kwenye sheria ya uchaguzi ambayo hayamwezeshi mpinzani yoyote kushinda uchaguzi. Na sidhani kwamba kuna mtu miongoni mwenu anaweza kutuambia kwamba leo tukienda kwenye uchaguzi kwa aina ya chaguzi tulizofanya miaka yote kwamba kuna mtu anaweza kushinda huo uchaguzi. Nani miongoni mwenu anaweza kusema kwamba tukienda leo tutashinda uchaguzi kwa utaratibu huu tulionao? Nani anaweza kusema hivyo? Kwa hiyo cha kwanza, tumewaona viongozi wa dini mbalimbali, tumewapelekea dozia kama hii. Kwanza tumezungumza nao na tumewapelekea ripoti ya mapungufu ya kwa nini tunasema no reforms no election, na tumewaambia ni nini tunachotaka ili tuende kwenye uchaguzi huru na haki na wawazi. Tumeonana na NGO na tunaendelea kuonana na NGO. Tutaonana na mashirika ya kimataifa ndani na nje ya nchi, na mwenyekiti wetu hivi karibuni atakuwa nje ya nchi kuengage, na mimi nitakwenda nje kuengage. Tukianza ziara ya mwezi wa 3 mtaambiwa ni lini tunaanza rasmi. Tunaanzia kusini. Tumesha engage mashirika yote, tumeengage viongozi wa dini, tumeengage, tunakwenda kuengage wananchi. Tutakwenda kila kata nchi nzima hii. Tukitoka hapo tutaweka msimamo. Na ngoja niwaambieni, CCM wana kiburi sana na hawajui kiburi cha viongozi wote wanaokuaga na mabunduki na nini ndio hivyo. Na Kenya ilikuwa hivyo. Na juzi nchi ya mwisho ni Msumbiji ambayo ilikuwa wanasema kama Tanzania hawa hawana uwezo wa kufanya chochote. Unajua wale ni kama tunaelewana elewana hivi, ndio wa Makonde wale wale, hawa ni wale wale. Lakini kilichotokea Msumbiji mnakijua. Taji kutiwa moyo na waone viongozi wao walioko mbele wanayozungumza wanayamaanisha. Mimi sina ndimi mbili, Tundu hana ndimi, na madaraka yote ya nchi yatatoka kwenye mikono ya wananchi. Mamlaka ni power ya kucontrol vyombo vya dola na kutoa command. Madaraka ni namna ya kukaa pale ukaangalia namna ya kutumia rasilimali ili kwa manufaa ya watu. Sasa ukishakuwa na mamlaka hayo umepewa, the moment unatangazwa tayari jeshi unaweza kukomandi, lina mabunduki, inaweza kumuua mtu yoyote. Sasa yule mwananchi aliyekupa hayo madaraka, nguvu zake yeye ziko wapi? Nguvu zake ziko kwenye kura. Na wewe utamheshimu kwa sababu unajua huyu mtu ana kura, kesho anaweza kuniweka na kuniondoa.